Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sauti za Watu, nipo Michese, umbali wa kilomita 5 kutoka mjini Dodoma. Huku tumekuja kukutana na Mr. Mongasini ambaye ni msanii wa muziki. Lakini mbali na sanaa, hapa tumekuja kazini kwake. Hapa atatupitisha yeye ni nani na atatuambia sanaa yake iko vipi. Mongasini, karibu uongee na Watanzania kuhusiana, wanataka kufahamu Mongasini ni nani.
Mongasini ni Mongasini, ya Mongasini ni Mongasini, ila kuna vitu ambavyo anavyoviishi ni mtu tu wa kawaida, ana mambo mengi sana ya.
Tuambie Mongasini, safari yako ya muziki ilianza lini?
Safari yangu ya muziki ilianza 2010 katika jiji la Dar es Salaam, sehemu inaitwa Vingunguti Kiembembuzi. Hapo ndo Mongasini alipochipua na kufanya mpaka sasa hivi huku mwendelezo yani, lakini ni kitu ambacho kilishakuwa way back. Yeah.
Mtu atajiuliza kwamba ulianzia Dar es Salaam alafu ukaja huku Dodoma, kulikoni?
Huku ni nyumbani, huku ni nyumbani. Kule Dar sisi tulikuwa hatujajenga au vipi? Sisi tulikuwa tumepanga, tunatafuta maisha, umeona? Yeah.
Basi tuambie Mongasini sasa kuhusiana na mziki wako ulivyoanza, ni ngoma gani umezifanya, na kabla ya kwenda kwenye ngoma, hebu tupatie hata angalau akapela ili Watanzania wajue studio iko nani.
Yo, yo, yo. Mara kwanza alikuja studio huyu binti, nikamwambia huo unakuja kwa sababu unaimba fiti. Tukatengeneza audio japo haikuwa hiti. Mongasini Record producer anagonga beat. Beat ilimweka lebo ili awe msanii wangu. Nipo penyo atusue ili nijilie vyangu. Nipo na wasanii kibao ambao ni underground lakini uwezo wanao sio
Sasa tuzungumzie mpaka sasa una ngoma ngapi?
Mpaka sasa na ngoma takriban kama 24.
24. Hizi ngoma zimekunufaisha vipi?
Hizo ngoma hazijaninufaisha na kitu chochote zaidi ya kunipa heshima mtaani na kunipa connection ya watu kitaa, ila katika masuala ya kuniingizia doo ni bado haijaanza kunipa hela.
Umesema kwamba umepata connection. Connection vipi, imekusaidiaje?
Connection imenisaidia yani kusikika hewani, redio kama hivyo. Kuna ngoma ambayo nilifanya video Dodoma TV, nimefika pale. Pia nilibahatika kufanya interview na video fulani nayo ipo Area C. Kuna kipindi inaitwa Tanganyika Production ambayo kipindi chake kipo YouTube kinaitwa Imba na Sisi.
Ushasema kwamba una ngoma 24. Pengine tungezitambua ni ngoma gani ambazo katika hizo ambazo ni kali na umesema hii hapa ni mwisho.
Ngoma zangu zote kali, ila ngoma yangu ya Unamba ndio ngoma ambayo imepata zari ya kuenda redio zote, na yenyewe hiyo ndio yenye video katika hizo 24, lakini pia ni ngoma ambayo iliingia hadi kali tatu za domo. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imemove, yani ilijitembeza yenyewe, nilipeleka tu Unamba.
Ilikuwa inajulikana kwa jina gani? Unamba. Kwa nini Unamba?
Kwa nini Unamba? Unamba ni ubabe, yani ubabe, yani ubabe, yani ubabe, ubabe wa kufosi kiharakati, sio ubabe wa kumuonea mtu au unyama.
Tumeona sanaa umeanza muda mrefu lakini bado haijakutoa. Changamoto hasa ni nini?
Changamoto katika power ya mapato, kwa sababu yani hizi harakati zinahitajika hela, alafu sasa hela bado hatuna. Kwa hiyo kazi zangu zinashindwa kufika sehemu husika kwa muda husika. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinanichelewesha mimi kupata hiyo manufaa ambayo naizungumzia.
Katika kufanya sanaa ni lazima watu wanafanya collab, na pengine kuna ngoma ambayo umeshawahi kuifanya na msanii yoyote ambaye ni mkubwa.
Ya, kuna ngoma nimefanya na Diamond, pia kuna collab ambazo nimeshirikiana na wasanii wenzangu wa Dar, wengine wa humu Dodoma mpaka Mbeya huko nimefika. Kuna watu nimefanya nao huko. Ya,
Ngoma gani umeshawahi kufanya na Diamond?
inaitwa Tapita.
Atapita.
Kwa nini Yatapita?
Yatapita ni idea tu ambayo ilikuja kichwani mwa Mwangasini kutokana na maisha yake halisi, kwa sababu Mwangasini ni rapa. Kwa hiyo Yatapita ni maisha na hip hop ni maisha ya, kwa hiyo ali create yani ni sehemu ya maisha yake pia, kwa sababu ukisikiliza contact ambazo zipo humo utaelewa.
Tumeona nani umesema ni idea yako, lakini inaimbwa na Diamond. Kulikoni?
Ya, sasa naimba na Diamond kwa sababu hiyo track yani nilienda kufanya kwa Liza, ambayo Liza ni producer wa Diamond ambayo yupo kwenye studio ya Wasafi Record ambayo ni ya Diamond. Kwa hiyo nilipoenda kurekodi pale nilipata nafasi ya kurekodi nikamtumia Maromboso. Maromboso alikuwa yuko nje, akawa anasema akirudi atakuja kufanya hiyo chorus. Mimi nilirekodi verse zangu. Alipokuwa anazingua basi nikamtumia pia Slay. Sasa na yeye Diamond alikuwa tena yupo nje kwenye nchi nyingine pia. Ya, kwa hiyo alipokuja Laiza alimsikilizisha kwamba huyu kijana amekuja hapa kufanya harakati na nimemsaidia, ila hela yake ni ndogo, sio ya kulikodia. Kwa hiyo mkuu unasemaje? Mkuu akamwambia sawa, hebu tusikie. Basi akasikiliza, ikamvutia. Kwa hiyo ilipomvutia ikabidi tufanye kitu ambacho wani connect naye, tukaongea kwamba ile mkubwa kaipenda, kwa hiyo inabidi niache nirudishiwe yangu ya kurekodi, alafu hii yangu ikae kama remix.
Ilivyouzwa wewe ulipata mapato gani?
Mimi nilipata mapato gani? Mimi nilipata collab na yeye pia, kwa sababu ile chorus iliyoweka kwake ndio ipo kwangu, ikiwa nyimbo yake na verse 8 ya kwanza na ya pili na verse 8 na chorus hiyo hiyo ambayo ipo kwangu, lakini mimi nyimbo yangu ina verse ya kwanza na mistari 16 na ya pili 16 pia. Ya, kwa hiyo unaona kama kuna tofauti hata kwenye biti tu, ukubwa wa biti. Ya.
Twende kwenye changamoto ya mziki wako unaofanya. Una changamoto gani?
Changamoto inayoipata zaidi sana ni changamoto kwenye ku promotion, promo yani promo naishindwa kuipata kwa sababu sina kipato, kwa sababu ili nifanye promo nahitaji mzigo wa kutosha niweke kwenye promo.
Kipato. Zungumza na wenye mamlaka na sanaa.
Ya.
Unawaambia nini?
Hapo tu mimi ninachowaambia kwamba wazidi tu kuangalia tu vipaji kama hivyo, lakini pia siwezi nikaongea kitu chingine cha kuambia kwa sababu wamesema wataleta, kuna kitu wamekiongelea ambacho kitaletwa 2030 hicho. Nadhani hata na wewe pia utakuwa unakifahamu. Ya.
Umeshawahi kuwaza kufanya collab na nani?
Hapa watu ambao nawaza kufanya nao collab ni wengi, ila mimi napenda rapa, pia wasanii wa kuimba wapo. Kwa mfano Diamond na namkubali. Ya, kwa hiyo ndio maana alivyo appreciate kitu changu nikakubali pia ile sauti yake na mimi nikamwambia basi na kwangu aitie.
Baada ya Diamond kukubali idea yako ya Yatapita, wewe ilikupa hamasa kiasi gani?
Alinipa hamasa kubwa sana ambayo hata sasa hivi inanipa power ya kuendelea kufanya na kuamini kwamba ipo siku nitaweza.
Diamond anajua kwamba Yatapita ni idea yako?
Ya, najua.
Anajua.
Ya.
Pengine baada ya kuimba ule mwimbo aliwahi kukutafuta?
Hajawahi kunitafuta ila mimi ndo namtafuta.
Ukimtafuta yeye anasemaje?
Nilikuwa tu na ananiambia ngoja kwanza niachie yangu ambayo ikishakuwa yake sasa.
No.
Zote mbili zilivyokamilika. Ile yake ambayo ilikuwa ni ya pili kurekodiwa, yangu ndio ilianza, ambayo sasa hivi inaenda kama remix. Nilivyoanza nasema remix, this is remix lakini sio remix. Ya.
Kwa hiyo Yatapita ni mali ya nani?
Yatapita ni mali yangu mimi, Mwangasini namba. Ila Diamond tumefanya yani kama nilivyokuelezea, yani aliipenda, alivyoipenda.
Muksina.
Mimi nilitaka nifanye na Slay ikashindikana, nikataka nifanye na Mbosso ikashindikana. Basi yeye kwa sababu alishaipenda akaandika verse zake na chorus akapita. Mimi nilifanya verse ya nitaka nifanye Maromboso.
Vipi kuhusu tukitaka kufanya wanaita balance ya story, tukimuulizia Diamond kuhusiana na Yatapita kwamba anakutambua wewe,
Ananitambua, labda sijajua kwa sasa hivi yeye atasema nini, ila kutambua tu ananitambua kwa sababu ya
atasema nini? Nitaka tukifika pale studio tutafute namba za Diamond kwa ajili ya kubalance story, tuweze kumpigia kama hatapokea, lakini
au atapokea najua.
atapokea. Basi tukifika pale studio tutajaribu Kumtafuta. Haya, sasa tumalizie kwa kuzungumzia wito wako kuhusiana na sanaa hasa hizi mnazozifanya.
Yeah. Kwa kumalizia, yani tumalizieje? Sijakuelewa mkurugenzi.
Wito wako ni nini?
Wito wangu kwenye sanaa.
Yeah.
Mami nimeitwa tu, yani nimeitwa, ni naweza kusema nimeitwa kwa sababu na imani kwamba kuna kiti changu nilichokalia. Ndio maana nimeweza kufanya kazi na Liza na Diamond nikiwa hivi hivi na bado sina manufaa yoyote, lakini kwa sababu ni kitu ni wito ndio kilichonifikisha huko.
Yeah. Pengine sanaa unafanya kama kazi au unafanya kama burudani?
Sanaa ni kazi, lakini pia ni sehemu ya maisha yangu, ni lazima nifanye. Pia ni burudani kama unavyosema. Yeah.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sauti za Watu Media, huyo ni Mr. Muhsin ambaye tulikuwa tunaongea naye hivi punde, na bado tunaendelea naye.
Yeah.
Alikuwa anazungumzia safari yake na mafanikio na changamoto. Mimi niliyokuletea interview hii naitwa Juma Salum, Chief Executive wa Sauti za Watu Media. Asante.